Moja kwamba tuna ugonjwa wa COVID-19. Jeshi la polisi haliwezi kukunja mikono likaachia wahalifu watambe. Lazima tuendelee kupambana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba ugonjwa upo, tunachukua tahadhari, lakini wakati huo tunahakikisha kwamba tunapambana na uhalifu. Uhalifu haupambani na mtu mmoja, kama nilivyosema, ni lazima tuunganishe nguvu za kwangu pamoja na za majirani wangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shahidi. Tunao wahamiaji haramu wanatoka, wanapitia mikoa ya Arusha, wanakuja Manyara, wanakuja hapa. Walianza kwa kutumia magari ya mizigo, wanaingia mle ndani, wanajaza maboksi ya maji nyuma, wanaweka mikate humo. Ukifungua kwa nyuma unafikiri ni maji yanasafirishwa, kumbe kuna wahamiaji haramu. Lakini tukuja kugundua kwamba hizi rufu za chini, zile floor za magari zinakatwa mle, wanakuwa wanajisaidia gari zikiwa kwenye njia zinasafiri. Wakabadilisha, wakaanza tena baada ya kukamata magari hayo, wakaanza kubadilisha, wakaanza kusafirisha kwa njia ya mabasi. Tukaanza kugundua mtindo huu pia wa usafiri, wanavyosafiri kwa njia ya mabasi, tukakamata. Lakini wakabadilisha tena mtindo mwingine, wakawa wanavalisha nguo za Kimasai kuonyesha kwamba hawa ni wenyeji. Hizo ni mbinu zote za uhalifu, bado tukazigundua, tukakamata. Lakini wakabadilisha mbinu nyingine, wakawa wanakuja na magari yao binafsi wakisafirisha na Watanzania au kwa kutumia magari ya nje au ya hapa, wakawa wanasafiri kwa magari madogo, nayo tukagundua, tukakamata. Wakabadilisha mbinu nyingine, wakaanza kuja kwa pikipiki kutoka Arusha kuja kwetu. Kwa hiyo hizo ni mbinu zimekuwa zikibadilika. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna wizi wa magari umekuwa mkitokeza hapa mkoani kwetu, wizi wa magari, na tunahakika na kwenda anza kuwa anapitia mikoa jirani ambayo ni majirani zangu hapa. Sasa tumeona hii pia nayo tukae pamoja. Tumeshakamata magari matatu, moja lilitelekezwa Royal Village baada ya kusiri njia, jingine lilikaibiwa hapa CRDB nalo tukasiri tukalikamata Uhindini nalo limetelekezwa, na jingine pia lilikamatwa tukalikamata Kintinga. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kukaa pamoja na kushirikiana. Wahamiaji haramu wanasema, nimesema wametoka Arusha, wengine wanakuja kukamatiwa Iringa. Wanavuka kupitia mto Mtera, wanakwenda Iringa. Lakini pia kuna usafirishaji wa madawa ya kulevya. Mtu anaweza katoka Morogoro akapitia Dodoma akaenda Arusha. Tumemkamatia Kondoa, alikuwa anasafirisha madawa ya kulevya pia. Alikuwa anatokea Morogoro kwenda Arusha. Lakini pia tuna mambo ya uvunjaji. Kulikuwa na walianza uvunjaji kutokea, kulikuwa na uvunjaji wanashirikiana kutoka Dodoma kwenda Iringa. Hawa walianza kwa kuiba pikipiki, walikuwa wanatumia wanasafirisha kwa kutumia pikipiki. Waka advance wakaanza kutumia magari ambayo wameyapata kutokana na wizi. Magari hayo tuliyakamata yako hapa na pikipiki wamezitelekeza na washtakiwa walikamatwa. Lakini zaidi ya hiyo wakaanza kusafirisha pia kwa magari ya watu binafsi. Kwa mfano kama nani kaona, wakawa wanasafirisha kwenda Iringa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo hayo yanatufanya tuwe pamoja. Bado kuna wizi wa pikipiki. Kwa mfano Kibaigwa tulikuwa kuna wizi wa pikipiki zinaibiwa zinapelekwa Gairo, na receivers wengine walikuwa nako Morogoro. Tukaenda Morogoro tukakamata, na kule Gairo wako mahakamani, wengine wamefungwa miaka 4, wengine 3, na kesi nyingine zinaendelea mahakamani. Wengine walikuwa wanakwenda mpaka Kilindi. Kwa hiyo hali hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona ni mambo muhimu ya kukaa pamoja na kushirikiana, kwa sababu bila kushirikiana haitawezekana. Lakini navyosema juzi juzi tu kuna pikipiki imeibiwa hapa Kizoto, zimekwenda kukamatwa Singida. Ndugu zangu wa Singida wanambia kuna pikipiki zimekamatwa hapa, lakini ilikuwa imetokea Dodoma, zilikuwa zinasafirishwa kwenda Kahama. Lakini sio hivyo tu, juzi juzi kulikuwa imeibiwa gari ya IT ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Uganda. Walipofika Misugusugu pale wakapandisha watu wawili. Walipofika gari wakawateka, wakafunga kamba. Wakaja kumtupa dereva panda mbili akiwa amefungwa na kamba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anafurahi kukuambia kwamba tumeunda timu tukafuatilia, tukashikiana Pwani, tumeshawakamata maeneo ya Kiwango. Timu ya polisi inaendelea huko, wanaendelea kusaka. Na timu nyingine tumetuma Mbeya inaendelea kufanya kazi. Timu nyingine tulituma Arusha inaendelea kufanya kazi, na Dar es Salaam wanaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya matukio haya ikaona kwamba kuna sababu ya kuunganisha nguvu na kukaa na wenzetu kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu ambao unavuka nje ya mikoa. Iringa tuwe kitu kimoja, Manyara tuwe kitu kimoja, Singida tuwe kitu kimoja, lakini pia Morogoro tuwe kitu kimoja. Hii itatusaidia kuhakikisha kwamba tunapambana uhalifu na kwa kila taarifa zinazotokea za uhalifu tunabadilishana. Leo kumefanyika jambo fulani, Morogoro anajua, Manyara najua, Singida najua na Iringa najua. Mara mwisho gari yetu iliibiwa hapa, ilionekana pita Igumbilo. Sasa tulipokuja kushtuka baadaye imeshapita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya maneno hayo na ukaribisho huo, nikukaribishe tena kwa mara nyingine kikao chetu cha makamanda wa mikoa yetu minne. Niliomba afande IGP akakubali kikao hiki na kwa mamlaka yake ndiye akawaita tukutane tuweze kuzungumza hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakuwa jicho letu, utatusaidia kueleza kwa sababu una uzoefu mkubwa wa mambo haya na umekuwa ukiona mwenyewe, umekuwa ukiniita namna gani nifanye kupambana na uhalifu huu unaojitokeza, na tunafurahi kuwa na wewe asubuhi hii ya leo. Lakini pia waandishi wa habari, basi yale ya msingi tusaidie, maanake uhalifu hautegemei polisi peke yake, wanapata waandishi wa habari ni wahanga. Wakati tunapambana na mambo ya corona, lakini tupambane pia na uhalifu, na nyinyi ndio mnaweza kupeleka message kwa ajili ya kuzuia uhalifu. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.